Mambo, mi naitwa Bi Aisha, ni mwanamuziki. Nashukuru sana Shade kwa sapoti yako na sapoti unayoendelea kutupa sisi wasichana ambao tupo kwenye hii game ya muziki. Tunakushukuru na tunaomba uendelee kutusupport.
Ya, tumeona umeachia ngoma. Hebu tuambie kwa ufupi kuhusiana na hii ngoma ambayo umeachia na labda watu wanakukumbuka kwa ngoma gani yani.
Hii ni ngoma yangu ya, yaani hii ni kazi yangu ya tatu mimi kuachia. Wimbo wangu wa kwanza ulikuwa unaitwa Kamanda, niliachia nikiwa katika lebo ya Last Ball Record. Producer alikuwa ni Mziwanda na video director alifanya Director Travela. Na nikaja nikafanya kazi nyingine tena na msanii kutoka kwenye kundi la The Mafik anaitwa Rhino King. Na sasa hivi nyimbo yangu ya tatu nimeachia inaitwa Stay. Pia producer amefanya producer Fraga na video amefanya Director Travela.
Kwa nini Travel?
Kwa sababu Travela ni mtu ambaye alijitolea kunisupport tangu mwanzo, anapenda kusupport wasichana. Ndio.
Maisha yakoje kwenye game kwa upande wa wasichana? Of course kama wewe tunaona ngoma ya tatu, lakini kupatikana unapatikana kwa shida sana, uonekane sana na nini. Mziki ukoje? Support ikoje? Management ikoje?
Ugumu upo kwenye management. Kila mtu au kila mwanamuziki anatamani sana kupata management nzuri ambayo inaweza kusaidia yeye kuweza kufikisha vizuri kazi zake. Kwa sababu ili muziki uweze kuwafikia watu kuna vitu vingi sana hapo katikati ambavyo msanii kama msanii peke yake hawezi kuvikamilisha. Kwa hiyo ndio maana unaona kuna wasanii wengi wanakuwa na delay kwenye kuachia kazi zao, kwa sababu anaweza ndio akarekodi nyimbo, akashoot video, lakini bado ili ile nyimbo iweze kuwafikia watu kunahitajika kuwe na watu wengine zaidi. Kwa hiyo nahisi hiyo ni changamoto kubwa sana ambayo inawakuta wasanii wengi.
Na wewe issue ya mziki unaifanya serious kabisa kwamba bana, mimi nikitoka studio naenda kutafuta mashow, unaenda nini, au ukishamaliza kufanya mangoma yako, nini ambacho kinaendelea? Na unawaambia nini Watanzania au mashabiki zako?
Mi muziki ni kipaji changu, ni kitu ambacho nilikuwa nawaza kukifanya tangu nikiwa niko mdogo kabisa. Nilikuwa nasema nikiwa mtu mzima nitakuwa mwanamuziki, japokuwa nilikuwa sielewi nitakuwaje kuwaje mwanamuziki na wala huo muziki utawezaje kuniingizia mimi hela na kunifanya niishi maisha ambayo mimi nayataka. Kwa hiyo nafanya muziki kama ni kitu ambacho ni wito kwangu, kinanisukuma nifanye. Ndio maana najikuta nafanya na naendelea kufanya, na mimi ipo siku moja watu watanisikia, watanielewa na nitatimiza ndoto zangu.
Kuna support yote unaipata labda kwa Tanzania, mashabiki zako hivi nini?
Kiukweli nikiachia kazi zangu naona support kubwa sana kutoka kwa watu wanaoipokea. Yaani lengo langu ambalo nakuwa nimelipanga linatimia. Naona watu wanapokea, wanatoa comment nzuri na wananishauri niendelee kufanya kitu ambacho nakifanya.
Kuna collab ambao unaiwish uifanye hapa katikati, msanii yote mkubwa ndani ya nchi?
Ndio. Na wish nifanye na msichana.
Nani?
Na wish nifanye na msichana tu ambaye anafanya vizuri, ambaye tutaendana kwenye nyimbo.
Bado hujamjua?
Wapo kama wawili watatu ambao nimewafikiria, lakini singependa kuwataja.
Umeshawa approach?
Bado.
Kwa nini usiseme hapa ili hata ajue kabisa kwamba okay, kumbe nataka kumsupport huyu msichana?
Napenda kufanya na Mama Sama.
Na nani mwingine?
Nandy.
Hebu waimbie hicho kibao chako kipya, na labda kama kuna chochote ambacho unataka kukiongelea kuhusiana na wimbo wako huo na YouTube channel yako labda na nini.
Aha, wimbo wangu unaanza kuimbwa uko fine fine, nakupenda eleganzi kinoma, nami kwako nisha sign sign, usije niacha kapata kahoma, unanipa freedom, oh, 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 ukujapo niko prison, yani kwako forever be my reason, thanks to the Lord, kukuacha mwiko, my baby I love you. Uko on fire, kitu bomba baya, kwako sharitaya. Oh, come little boy, you're my heart desire, my baby I love you.
Ya, unapatikana kwenye YouTube channel yako au?
Nyimbo yangu inapatikana kwenye YouTube channel ya Kwetu Studio. Usisahau kusubscribe huko.